Ya kumsifu Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Punguza manung'uniko. Punguza manung'uniko. Badilisha manung'uniko yako yawe ni sifa. Bwana asifiwe.
Amen.
Wiki hili nimekuwa mgonjwa na huyu Mungu ananiona kweli mimi? Kwani Mungu anataka aje? Kwani huyu Mungu anaachilia tu majaribu yakikuja kwangu? Badilisha huo msimamo na iwe sifa. Bwana asifiwe. Hata kama unaona umelemewa hadi mwisho, badilisha iwe ni sifa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Msifu Mungu, usinung'unike. Wapende wenzako, wapende marafiki zako, wapende majirani wako, penda kanisa lako. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nikikupenda wewe na wewe unipende mimi, Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ni utukufu kwa Mungu, na hizo ndio sifa Mungu anatafuta. Bwana asifiwe.
Amen.
Hizo ndio sifa Mungu anatafuta. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Furahia uumbaji wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Furahia uumbaji wa Mungu. Ni mambo mengi Mungu ametenda. Mungu ameumba. Ukimfurahia mwenzako, umefurahia uumbaji wa Mungu. Ukifurahia kuona ndege, wanyama, milima, ni kazi ya Mungu unaifurahia. Bwana asifiwe.
Amen.
Jipende wewe mwenyewe. Jipende ama penda nafsi yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapana kujiumiza, acha kujiumiza. Acha kutenda mambo ambayo yanakuumiza, yanakugharimu. Penda nafsi yako hata kwa siku moja. Bwana asifiwe.
Amen.
Sisi wote tunajipenda. Nani hajipendi? Nimfunze kujipenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Sisi wote tunajipenda. Tunataka tuone, je, tutamsifu Mungu aje kwa kupitia kwa nyimbo? Tunajua nyimbo ndio zinamfanya Mungu kushuka. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati mtu anahubiri, Mungu anakaa, anatulia. Bwana asifiwe. Anakaa, anatulia, anasikiza ni nini mtumishi wangu anafunza watu ambao nilimpa. Lakini wakati mnasifu, Mungu anashuka. Mungu anapenda sifa. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu anapenda sifa. Ndio maana ukisifu, uwe peke yako, uwe nyumbani kwako, Mungu anasifu, anashuka. Nataka tuangalie maandiko mafupi. Psalms, Zaburi 100. Nataka mtu wa kusoma pole pole.
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Zaburi 100 mstari wa kwanza inasema hivi: Mfanyieni Bwana shangwe dunia yote, mtumikieni Bwana kwa furaha, njoni mbele zake kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidini jina lake, kwa kuwa Bwana ndiye mwema,
Amen.
rehema zake ni za milele, na uaminifu wake vizazi na vizazi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tunaona ukubwa wa neno kusifu na kuabudu. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Mfanyie Bwana shangwe. Ni wakati gani umemfanyia Bwana shangwe? Ni wakati gani umempigia Bwana shangwe? Acha niseme hivyo itaeleweka. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Unajua huwa tunaambiwa hivi ama imeandikwa hivi, wakati mmoja wetu anampokea Kristo, malaika wanampa Mungu Baba wetu shangwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wewe binafsi ni lini umemfanyia Bwana shangwe? Ni lini umeruka mbele za Bwana? Siku moja tumeongea hii maneno mahali pengine, na nikauliza watu ni kwa nini wakisema ni wakati wa kusifu, watu wanakuwa ni kama wanataka kulia, wanakuwa ni kama wamechunwa mahali, wanakuwa ni kama kuna kitu kibaya kimefanyika. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Lakini wakibadilisha tu usikie ni kusifu, utaona watu wana dance. Shida inakuwa nini ama kwa nini kunakuwa hivyo? Mchungaji, kwa nini kunafanyika hivyo? Kisema tu saa hizi tunaabudu watu wote ama.